Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti wa taifa wa Chadema, waheshimiwa viongozi wa taifa, wajumbe wa kamati kuu, baraza kuu, wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema, habari ya asubuhi. Waheshimiwa wageni waalikwa wenzangu, habari ya asubuhi. Mimi namwakilisha msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, na sisi ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ni jukumu letu kwa mujibu wa sheria yetu kuhudhuria vikao kama hivi, na nashukuru Mungu kwa mimi hapa. Nashukuru Mungu kwa mimi hapa vikao vya mkutano huu wa Chadema sio mara ya kwanza kuhudhuria. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la msingi ambalo ofisi yetu tumekuwa tukisisitiza tunapohudhuria katika mikutano mikuu ya vyama vya siasa vyote ni kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vinazingatia sheria yetu ya vyama vya siasa ambayo inatengeneza uhai wake, na vinazingatia katiba yake, vinazingatia na kanuni ambazo zinaweka utaratibu wa jinsi ya kuendesha chama cha siasa na jinsi ya kuendesha mikutano kama hii, ikiwemo shughuli ambazo zitakuwepo leo. Kwa mfano, nimesoma katika ratiba mtakuwa na marekebisho ya katiba, ni vyema mkazingatia sheria na katiba yenu. Mtakuwa na uchaguzi wa viongozi wa taifa, ni vyema mkazingatia vitu hivyo. Kwa sisi huwa tunaweka msisitizo tu, na Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunasajili vyama vya siasa, na unaposajili unakuwa kama mzazi, unaumba hivi vyama viweze kufanya shughuli za kisiasa hapa nchini. Ukishasajili unasimamia jinsi ambavyo vyama vya siasa vinafanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Sasa unaposimamia ndio unakuwa mlezi, mzazi alafu mlezi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mlezi ambaye anapenda mtoto asiyetii taratibu za nyumbani. Kwa hiyo na sisi huwa tunapenda sana vyama vya siasa hivi 19 ikiwemo Chadema viheshimu sheria ya vyama vya siasa, viheshimu katiba yake, viheshimu kanuni zake na viheshimu sheria za nchi. Hatupendi watoto watukutu. Ukiwa watukutu na sisi tunakuwa wakali. Kwa hiyo tunaomba sana waheshimiwa kwamba tuendelee kuheshimu sheria ya vyama vya siasa, tuendelee kuheshimu sheria za nchi, tuendelee kuheshimu, muendelee kuheshimu katiba yetu. Kwa hayo ndio mambo ya msingi ambayo tunasisitiza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawatakia mkutano mwema na sisi tutakuwepo kuangalia jinsi mnavyoendelea. Asanteni sana.
Peoples! Nafikiri tutamfikishia rasmi swala la bendera zetu kwa sababu yuko hapa.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV.
Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Inshallah.